Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyadhi zimezungumzwa sana na nasaha zimetolewa kwa wingi na mawaidha yametoka mazuri, tumejifunza mengi na usimamizi mzuri umefanyika na viongozi wa Al-Hikma kusimamia jambo hili zuri. Mimi nimpongeze Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali na nimpongeze mkurugenzi kijana wetu Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na viongozi wote wa taasisi ya Al-Hikma kwa kazi kubwa wanayoifanya mpaka kufikia leo kufanywa jambo kubwa hili la ndoa 100. Hili ni jambo aliponiambia Sharifu Abdul Qadir kwamba nakuomba uhudhurie, kuna ndoa 100 zitakazopita katika ukumbi wa DYCCC. Nilimwambia hili ni jambo kubwa sana. Nikamwambia hili linafanana na la kule Burundi nadhani. Akasema naam. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa Sharifu. Na si hayo tu, ni mengi ambayo tumeona katika documentary iliyoonyeshwa hapa kwa ufupi, mambo ambayo mnaofanyia Uislamu katika nchi yetu ya Tanzania na hata nchi jirani. Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa jambo mnalofanya, na nyinyi endeleeni kwa uzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa. Wa qul i'malu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Nyinyi fanyeni, anayejua na anayeona ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na Waislamu nao wanaona yale mnayofanya. Mmeiheshimisha nchi yetu kwa mambo mengi mliyofanya. Mmeweza kukusanya vijana wasomaji wa Qur'ani na uwanja ukajaa, Waislamu wakajitokeza kwa wingi na watoto wakashindana. Kishindo kilikuwa kikubwa karibu ulimwengu mzima. Ilikuwa hakuna mahala ambapo mimi nasafiri kwenye mikutano ya nje ila wanasifia mashindano ya Qur'ani yanayofanyika Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wanaona ni mambo ya ajabu, na inawezekana kama sijaelewa vizuri, sidhani duniani kama kuna mahala panajazwa uwanja wa mpira stadium watu wamejaa kwa ajili ya kusikiliza Qur'an, zaidi ya kwamba watu wanajaa kwenye maholi tu, lakini si katika uwanja. Hili jambo tumeliletewa kwa usimamizi mzuri wa Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali na nduguye Nuruddin Kishki kupitia Al-Hikma Foundation. Al-Haqqu yuqal, huwezi ukafisha jambo ambalo ni la kweli alafu ukazungumza kingine, utakuwa ni mtu mwenye khiana. Kwa hiyo niwashukuru kwa kazi kubwa mnayoifanya, na hii ndio maana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA liko pamoja na nyinyi. Awal mara nilikwambia mimi kwamba fanyeni hili jambo na mimi niko pamoja na nyinyi. Na nikazungumza na Sharifu Said Hussein Badawi Jamalul Lail, tukasema sisi tuwe nyuma ya hawa na tuwasaidie waweze kufanikisha mambo, kwa sababu Uislamu haufanywi na mtu mmoja. Uislamu unafanywa na watu wote na unafanywa na taasisi mbalimbali, zote hizo zinafanya jambo la Uislamu. Nikutie nguvu Sharifu, endelea. Na Sheikh Nuruddin Kishki, simama vizuri, na taasisi nyingine zote zilizoko hapa tusimame vizuri, tushirikiane katika kusimamisha Uislamu. Tumetakiwa tuwe na umoja, Tuwe na mshikamano, tuwe na upendo, tusimame katika mambo yetu ya Kiislamu. Tusiendekeze masuala ya kufarakana. Katika kufarakana, weka katika screen neno kufarakana, alafu tafuta faida ya kufarakana. Ukiipata, tutatengeneza tuzo sisi, tukulete hapa, tukutunze, tukupe award ya kwamba wewe sasa ni mtaalamu wa hali ya juu na ni mtu mahiri kiasi cha kwamba umetuletea swala la kufarakana faida zake. Kwa hiyo tuendelee kuwa na mshikamano kama Mungu alivyotuamrisha. Wengi mliohudhuria hapa ni mashekhe na maasatidh, nafahamu Mungu kasema nini, Mtume katuamrisha nini. Na nitamalizia na maneno, lakini niwahimize kama Waislamu. Sisi Waislamu si ndio ambao tumesifiwa kwa makarimul akhlaq? Ni sisi Waislamu. Dini yetu ni dini ya makarimul akhlaq. Lazima tuhakikishe kwamba tabia njema, uadilifu, kuchunga maadili na kuyalinda, tufanye ndio daidanu yetu sisi Waislamu. Ndio tabia yetu, ndio mwenendo wetu sisi Waislamu. Muislamu hakubali kuchotwa, hakubali kulishwa vitu ambavyo ukiviangalia haviko katika kitabullah, wala hakiko katika sunnati rasuli, wala hakiko katika maelezo na miongozo ya wanazuoni. Muislamu hawezi kuwa huko. Akiwa huko Muislamu, huyu ana jina la Uislamu lakini anachokifanya sio Uislamu. Ana jina la Uislamu lakini anayoyafanya sio mambo ya Kiislamu. Kwa sababu si lazima kila mwenye jina la Uislamu afanye mambo ya Kiislamu. Inawezekana mtu akawa ana jina la Uislamu lakini hafanyi mambo ya Kiislamu. Mimi natoa wito kwa Waislamu wote Tanzania, tujenge mshikamano, tujenge upendo, tujenge umoja. Na hasa tukichunga kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho kinatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu tunaliendea jambo moja kubwa la uchaguzi mkuu wa nchi. Hapatakiwi kufanyika jambo ambalo linaweza likateteresha nchi, likaondosha umoja, ikawa ndio sababu ya vurugu. Hakuna haja ya kutengeneza sababu ya vurugo katika nchi, hali ya kuwa sisi tuna mafunzo mazuri, mafunzo ya Uislamu ambayo yanatufundisha tabia njema, mshikamano na kuliangalia jambo kwa umakini na kuliendea jambo kwa umakini. Na tutazame na viongozi wetu, mashekhe hawa wamejaa hapa na wengine wako nje huko. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametupa neema ya mashekhe katika nchi yetu, ametupa neema ya taasisi nzuri katika nchi yetu, ametupa neema ya viongozi, maimamu, maasatidhi, walimu wa madarisi, mashekhe. Hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema tuitumie vizuri katika kuhakikisha kwamba jambo hili la mwaka huu linapita kwa amani na linapita kwa utulivu, bila kuruhusu upepo wa kudakia dakia tu. Muislamu siku zote tunaeleza ni kama twarejea rejea tu yale mambo kuyazungumza. Lazima mtu huwezi kuishi hivi hivi kijanja janja, lazima uishi kimpango kwamba unaishi kwa namna gani, umeambiwa maneno haya yanafaa hayafai. Lazima uwe na kipimo. Hata unaposema uwe na mizani, wazinil kalama idha natakta, unapotamka yapime maneno yako, sio unajisemea semea ovyo. Sasa sisi kama Waislamu lazima tuwe na uwezo wa kuchagua, uwezo wa kuangalia, uwezo wa kuona nchi nzuri inayoliliwa dunia nzima Kama hii ya Tanzania twaruhusu ichafuke? Jambo hasha wakalla, haifai kufanya hivyo. Ndio maana tunasema basi kama ni hivyo, tuna lazima sisi ya kuhakikisha kwamba tuna dumu na kushikamana na utuvu, uangalifu, umakini, kuhakikisha jambo la mwaka huu linapita kwa uzuri na kwa salama na kwa amani, na nchi inabaki katika salama na amani, na kuwachagua viongozi tunaowataka sisi, viongozi tunaowataka sisi. Hilo ndio jambo kubwa sana ambalo ni muhimu kulifanya katika kipindi hiki. Kwa nini niyasema maneno haya katika eneo hili au katika minasa hii? Kwa sababu nimepanga na ninawaambia na mashekhe, kila platform watakaokuwa wameipata, nyadhi zao ziwe juu ya masala ya kuwaelekeza Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla juu ya masala ya amani, utuvu, umakini, uangalifu na kuhakikisha kwamba jambo linafika mwisho kwa uzuri. Innamal a'malu bil khawatim, mwenyewe salawatullahi wasalamuhu alayhi anatuambia kuzingatia mwisho ndio kitu kubwa, kuzingatia mwisho. Kwa lazima tuzingatie mwisho wa nchi yetu nzuri tamu, kwamba mwisho wake unakuwa ni mwisho mzuri. Baada ya kugusia maneno machache hayo, Sharifu Al-Ahdali ndugu yangu, lakini pia hamjui, tumekutana pia katika nasab ya shekhe mmoja. Mimi nimesoma kwa mashekhe wengi wengi sana. Mmoja katika niliosoma pia Sheikh Sharifu Abdul Qadir kasoma kwake. Kwa upande huo nina nasab naye, kama vile mzee Mtulia, mmoja katika mashekhe waliosoma na mimi nimesoma kwao. Kwa hiyo ni ndugu yangu katika upande mwingine. Nilimtengenezea maneno mawili matatu ujala wakati niko ndani ya gari, yanasema: ya Sharif al-Ahdali jazaka rabbun karim qad yassarta az-zawaja li shababin yatim dafa'ta al-muhura bifadlin wa azmin fakunta lahum sanadan wa hisnan azim zara'ta al-basmata fi wujuhin hazina waja'alta al-farha fi al-qulubi yuqim natharta al-khayra kal-ghayth yahtulu faambata habban wa sidqan yadum shababu al-umma yad'una dawman liwajhi Allah laka al-ajru jasim salakta tariqa al-ata bisidqin wa nilta ath-thana wa thawban qawim mahawta al-usra an nufusin dha'ifa wa ahadaita yusran wa nuran karim laka fil ghasri fadlun wa dhikrun sayabqa khalidan wa du'a azim fatuba liman a'ana ash-shabab wa aghatha al-fuad wa dawa al-kalim fa anta mithalu al-karami al-mubin fa anta mithalu al-karami al-mubin wa hubbuka fil qalbi dawman muqim. Mwenyezi Mungu awajaze kheri Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali na kijana wangu Sheikh Nuruddin Kishki kwa kazi kubwa hii mnayoifanya ya kuujenga Uislamu, kuonesha vitu kama hivi, kuwatia khitani. Maanake hakuna jambo limenisangaza mimi kama kuwatia khitani watu bwana. Mimi nilikuwa nikiona zamani kule Tanga wa Mikongeni, mtu anapokuja kuingia katika Uislamu anakwenda kuondolewa mzunga. Jambo la kwanza, kisha kuondolewa mzunga, anaslimishwa na nini, tayari mambo yanakuwa mazuri. Siku moja nilimuuliza mzee mmoja, shekhe mmoja anaitwa Rajab, nikamwambia neno hili la mzunga katika Kiswahili latoka wapi? Sema neno hili ni kule Mombasa na Malindi, ilipokuwa wazungu wanakwenda pwani, kisha wanaogelea ogelea, na kama mnavyojua wao nguo zao wao Huwa saa nyingine wanavua tu wala hawajali, lakini walikuwa na mizunga wao. Sasa wakitoka jamaa wakirudi mjini wanaelezea, leo nilikuwa pwani, leo nimeona watu wenye mzunga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Shukran sana Samahatu Mufti, kiongozi wetu. Kwa hakika wewe ni kiongozi wa vitendo.